بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمد رسول الله، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان الأنوران على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الكرام وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote tunaanza kumshukuru Allah jalla fi ula, Mwenyezi Mungu ambaye kwa fadhila zake ameweza kutuneemesha neema mbalimbali. Miongoni mwa neema hizo ni mimi na wewe kukaa muda kama huyu katika jalsa adhima kama hii. Ikhwani, katika kikao kama hichi kuna fadla na ajra zilizokuwa nyingi. Kwenye kikao kama hichi, licha tu ya kuwa tutapata ilmu, tutakumbushana kwa yale ambayo pengine tunayajua, utaelimika kwa yale ambayo huyajui, lakini vile vile kuna thawabu zilizokuwa nyingi alizotueleza Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo tuchukue dakika chache ili tuweze kukumbushana machache katika mengi aliyotuachia Bwana Mtume. Na kikao changu muda huyu tutaishi pamoja na nyinyi, hasa mazungumzo yatawalenga ni wazazi, wazazi wa watoto. Maudhuu muhadhara unaeleza, unasema amanatul atfali, tutazungumzia juu ya amana ya watoto. Falatfalu ni'matun kubra ala nnasi, watoto ni neema kubwa sana kwa watu. Hajui hilo isipokuwa yule ambaye Allah ameweza kumneemesha neema ya kuwa na mtoto au kupata watoto. Watoto ni neema miongoni mwa neema zake Allah. Tamlau hayatuhum bahjatan wa surura, kupitia maisha ya watoto huwa yanawafanya wazazi kuwa na bashasha kadhalika na furaha. Watoto ndani ya nyumba wanavyokuwa wanakimbizana yaminan wa shimala, zile vurugu za ndani ya nyumba ndio zinampa furaha mzazi. Mzazi huwa anapata furaha, anafarijika pindi anapoona nyumba yake imechangamka na watoto. Wataziduha ansan wa hubura. Kadhalika maisha ya watoto yanawafanya wazazi kuwa na ukaribu pamoja na uchangamfu. Maisha ya watoto yanawafanya wazazi kupata utulivu pamoja na faraja. Na wazazi huwa yaishuna saadatan wa amani, wanaishi katika furaha na amani pindi wanapokuwa na watoto. Hum masabihu lbuyut, watoto ndiyo masabihu lbuyut, ndio taa za nyumba, zinafanya nyumba inakuwa na nuru, zinafanya nyumba inachangamka watoto.
Wa qurratul uyun, watoto ndiyo kitulizo cha macho. Mtu anaburudika nafarijika pindi anapokuwa na mtoto. Wa hum zaharatul yawmi wa thamaratul ghad, watoto ndo tunda la leo, watoto ndo ua la leo na ndio tunda la kesho. Amalul mustakbal, mtoto ndo tumaini la baadaye. Leo unampa posho, leo wewe ndio unamlea, lakini kwa kutarajia kwamba itafikia kipindi mgongo wako umeshapinda, ngozi yako imekunjama, nguvu za mwili sasa zimekwisha, unakuwa unatembelea mguu wa tatu wa ziada, mkongojo. Hapo unatarajia kwamba hawa watoto ndo watakufariji, hawa watoto ndo watakaokupa posho sasa wakati huu, kwamba watoto ndo amalul mustakbal, ndo matumaini ya baadaye. Tunatumaini kwamba leo tunawalea, ila kesho hao watoto na wao watakuja kutulea na kutuweka katika usawa na maisha yaliyokuwa mazuri. Na Mwenyezi Mungu mtukufu alionyesha kwamba watoto ni moja katika vitu vinaupendezesha ulimwengu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alizungumza akasema, Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun 'inda rabbik walbaqiyatu salihatu khairun 'inda rabbika thawaban khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah anasema mali na watoto ni zina, mali na watoto ndio pambo ya maisha ya dunia. Bi maana dunia kama inapendeza, dunia inapendeza na mali, dunia inapendeza na watoto. Na yale matendo mema mazuri yaliyobakia ni bora kwa Mola wako kwa malipo na ni bora kwa matumaini. Mwenyezi Mungu akaonyesha kwamba watoto ni pambo, watoto ndio mapambo ya hii dunia. Lakini pamoja na kuyasema yote hayo, huyu mtoto ikiwa hakupata malezi bora, ikiwa huyu mtoto hakuandaliwa vilivyo, huyu mtoto atakuja kuwa ni mzigo kwako. Mtoto kama hakupata malezi, hakuandaliwa, hakupata tarbia, hakupata akhlaqi, mtoto huyu atakuwa ni mzigo kwako kuanzia hapa duniani mpaka akhera. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratu Taghabun utamsikia alizungumza akasema, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum, inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum. Allah anasema hakika enyi ambao mlioamini, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto zenu ni maadui kwenu, tahadharini nao. Chini ya aya hiyo akasema innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim. Chini akasema hakika miongoni mwa mali zenu na watoto zenu ni mtihani. Wakati gani mtoto anakuwa ni adui na wakati gani mtoto anakuwa ni mtihani? Pale ambapo mtoto hakupata malezi bora, pale ambapo mtoto hakuandaliwa kuwa mtoto kisawasawa, huyo mtoto atakuwa ni mtihani na mtoto huyo atakuwa ni adui.
Ndio maana Mwenyezi Mungu hakuonyesha kwamba ni kila mtoto, nasema inna min azwajikum wa aulad, miongoni, si wote. Ndio maana akasema miongoni mwa wake zenu na miongoni mwa watoto ni maadui kwenu. Kabagua Mwenyezi Mungu watoto gani wanakuwa maadui? Wale ambao hawakupata malezi bora. Nisikwambii kwamba mtoto anaweza wakati mwingine akakutoa katika mstari ambao ungelikuwa ni wa kukupeleka peponi, akakupeleka katika mstari wa kukuingiza motoni. Kisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu alitupa habari za Musa na Khidri. Katika habari hizi kuna mazingatio makubwa sana. Al-Imam Bukhari alizungumza katika kitabu chake akasema, inna Musa qama khatiban fi bani Israila. Nabii Musa siku moja alisimama akawahutubia wana wa Israeli, akawatolea mauidha. Mawaidha ambayo ilikuwa ni mauidhatun baligha, mawaidha ambayo yalifika katika nyoyo zao. Kila mmoja aliguswa na mawaidha yale ambayo aliyatoa Nabii Musa, kiasi ya kwamba ikapelekea mmoja akaulizwa Nabii Musa katika hadhara hii, ayu a'lami nnasi, hivi Musa unaweza ukatuambia ni nani mjuzi zaidi kuliko watu wote? Yani mauidha aliwafika mpaka wale watu waliokuwa pale wakaona kwamba hakuna mtu msomi zaidi ya huyu bwana. Ikapelekea wamuulize nani msomi kuliko watu, nani msomi zaidi kuliko watu? Musa akasema ana, mimi. Na alikuwa hajakosea bado, kwa sababu Musa ni nabii min anbiya illa, kwanza ni nabii miongoni mwa manabii za Allah, alafu anateremshiwa wahi, hajakosea. Na zaidi ya hapo, wakallama Allahu Musa taklima, Musa alikuwa akizungumza na Allah bila kuwa na malaika katikati kupeleka zile message. Alikuwa yeye anapeleka sauti yake moja kwa moja kwa mmiliki wa mbingu na ardhi. Ndio maana alikuwa na haki ya kusema mimi, kwa sababu hakuna swali lolote ambalo angeulizwa Musa akakosa majawabu, kwa sababu anapata risala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu hakupenda Musa sifa ile aipeleke kwake. Alitaka Musa ile sifa angerudisha kwa Mungu, kwamba mjuzi wa wote ni Allah. Kataka kumpa somo Musa, kwambia Musa yupo mtu ambaye ni mjuzi zaidi yake. Musa akapata ile hamu, ile eghera, akapata ule, akaingia na ile tamaa ya kutaka kujua ni nani na aende akasome kwake. Mwenyezi Mungu akampa location, akamweleza namna gani atampata huyo bwana. Akamwambia mchukue samaki, nenda chukua safari, chukua njia fulani, sehemu utamkosa huyo samaki ndo sehemu utampata huyo bwana. Musa akamchukua kijana wake, wakaanza safari. Safari ilikwenda, Mwenyezi Mungu anasema mpaka walipofika Majma'ul Bahrain, sehemu ambayo ni ya makutanio ya bahari mbili, yani bahari mbili zinakutania pale. Musa akawa amemwambia kijana wake, tujipumzishe kwanza, tutulie, tumechoka. Wakawa wamepumzika na Musa akalala. Katika kupata usingizi, kijana yule aliliona tukio ambalo lilimpa mshangao mkubwa sana. Yule samaki ambaye alikuwa tayari kishapikwa vizuri, amekaangwa, lakini tahamaki anaona kile kikapu kinaanza kutikisika, hatimaye kikapu kinaanguka. Samaki yule anaingia ndani ya bahari, anapiga mbizi, anaondoka zake. Ala, kitu ambacho kilimshangaza yule kijana wake, akaweka nia tu, bwana mkubwa akiamka jambo hili nitamueleza. Na maana jambo la ajabu. Nabii Musa alipoamka usingizini mwake, yule kijana akasahau. Safari ikaendelea. Walipokwenda wamefika mbali kweli kweli. Nabii Musa sasa anamwelekea kijana, amwambia atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, leta sasa chakula yetu, safari imekuwa ndefu na njaa zinauma, leta chakula tule.
Musa aliposema vile, ndio kijana anakumbuka, la, umenikumbusha. Akampa mkasa wote wa habari zilivyokuwa. Musa akasema hapo hapo ndipo napopataka. Maana Allah alimwambia sehemu ambapo samaki atamkosa ndio sehemu atafanyaje? Atampata huyo bwana. Turudie. Wakarudia tena nyuma huko huko, wakarudia kule Majma'ul Bahrain. Kweli wakamkuta yule bwana ambao Mwenyezi Mungu alimsifu, anasema ni abdan min ibadina, ni mja miongoni mwa waja wetu sisi. Sio malengo kueleza kisa chote, lakini Musa alifika kwa yule bwana akamwambia, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, kamwomba naweza nikakufuata, na lengo la mimi kukufuata wewe si jingine, ili unielimishe miongoni mwa yale ambayo Allah amekuelimisha, nichote ilmu kutoka kwako. Maana Mungu ameshamwambia kuna vitu ambavyo huyu bwana anavyo Musa hana. Yule bwana majibu yake yalikuwa mafupi sana. Mwambia Musa, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe hauwezi ukavumilia kuwa pamoja na mimi, hauwezi kuwa mvumilivu. Tena akamwambia, wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, na vipi utasubiri kwa yale mambo, utakuwa mvumilivu kwa yale mambo ambayo huna habari nayo. Lakini Musa akawa mpole, na hii sifa kila mwanafunzi aichukue ukitaka ilmu. Musa alimwambia mambo mawili, kamwambia yule bwana satajidu, anasema utanikuta mimi sabira, satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra, Mungu akipenda mimi nitakuwa mvumilivu wala sintopinga amri yako. Ilmu, kitaka ilmu, kuwa mvumilivu kwa mwalimu na usipingi amri ya mwalimu, utapata ilmu. Safari ikaanza, lakini kwa sharti moja. Musa, yule bwana alimwambia Musa, akamwambia sikiliza, tunaanza safari, lakini kuna jambo moja nataka kuambia. Fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Tunaandamana, lakini usiulize chochote. Kila ambacho utakachokiona wewe kitazame hivyo hivyo, usiulize chochote mpaka pale mimi nitakupa habari ya nimefanya hivi kwa sababu hivyo. Chochote utakachokiona usiulize. Sawa sawa, safari ikaenda, ninapopalenga sasa ni hapa. Mwenyezi Mungu anatueleza, anasema fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatala. Hapo ndo mimi ninapopataka. Safari yao ikaanza, wako watu wawili, kijana wake Musa alirudia, wakaondoka. Hata idha laqiya ghulaman, nasema wakafika sehemu wakamkuta kijana anacheza na vijana wake, jumla walikuwa vijana watatu, kama alivyoeleza Ibn Kathir katika Qasasul Anbiya. Kakuta vijana watatu wanacheza, yule bwana akamchukua kijana mmoja katika wale vijana watatu, fakatala, kashika shingo yake kaua, kitu ambacho kilimshitua Musa. Musa alikuwa tayari alishauliza mara ya kwanza, akaambiwa wewe si nilikwambia usiulize? Akasema basi nilikuwa nimesahau. Lakini katika hili la kuwa Musa hakusahau, alikumbuka kabisa kwamba ameambiwa asiulize, lakini anaona nafsi ya mtu inauliwa, kauliza, aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad ji'ta shay'an nukra. La, unaua nafsi tena ya mtoto mdogo isiokuwa na madhambi, isiokuwa na hatia. Umefanya jambo baya kweli kweli. Majibu ya yule bwana yalikuwa yale yale, alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe sikukwambia kwamba hautokuwa mvumilivu kuwa pamoja nami? Mwisho wa safari, sababu Musa aliuliza tena. Baada ya hapo yeye mwenyewe akajiwekea kikomo, nikiuliza tena sintandamana tena na wao. Na alipofika mara ya tatu akauliza, safari yao ikawa imeishia pale, lakini akawa amempa habari kwa nini amefanya. Sasa yule bwana akamwambia, amma alghulam, yule kijana nilimuua, fakana abawahu, anasema amma alghulamu Ama yule kijana niliyemuua, fakana abawahu mu'minaini, wazazi wake hawa wa ule kijana walikuwa ni waaminifu, wacha Mungu, ni watu ambao wako karibu sana na Mungu. Lakini pamoja na yote, hao wazazi walikuwa na mapenzi makubwa mno kwa huyu mtoto wao. Allah hajawajalia mtoto zaidi ya huyo mmoja, lakini huyo mtoto anavyokuwa, kadri anavyokuwa, tunavyomuona anakuwa kwa maadili yasiyokuwa mazuri. Sasa anasema fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, tukahofia sasa huyu mtoto anavyokuwa anakuwa na tabia zisizoeleweka, na hawa wazazi wacha Mungu wana mapenzi kwa huyu mtoto. Huyu mtoto ndo sema moja kwa wazazi. Tukahofia huyu mtoto asiwaingize wazazi wake katika uovu pamoja na ukafiri. Umeona, mtoto anaweza akawa sababu ya kuwatoa wazazi katika mstari, na tunayaona katika zama zetu hizi, watoto ndio wamekuwa wana kauli juu ya wazazi wao, kwa kuwa tu pengine yeye ndo anatoa posho, basi yeye ndo anazungumza kila kitu, yeye ndo mwenye kauli ya mwisho, wakati haikutakiwa mambo yawe hivyo. Mzazi ndo anatakikana awe na kauli kwa mtoto, lakini kwa kuwa ni akhiri zamani, ni akhiru zamani, na Bwana Mtume Muhammad alikuwa ameshatabiri hilo kwamba katika alama za mwisho mwisho wa dunia, antalida al-amatu rabbata, amesema hivyo, yani mzazi atakuja kutawaliwa na mtoto, mtoto ndo atakuwa mtawala na mtawala mzazi wake. Ndio maana nikakwambia mtoto inaweza ikawa ni sababu. Tazama jinsi ilivyotueleza kwamba huyu mtoto ilikuwa ni kama angeendelea anaishi, ingelikuwa ni sababu ya kuwafanya wazazi wafanyaje, waingie katika dimbwi la uovu pamoja na ukafiri. Mtoto. Kwa hiyo tunapozungumzia, ndugu zanguni, mtoto, usidhani kwamba tunazungumzia jambo la kawaida. Tunapozungumzia mtoto tunazungumzia amana ambayo umepewa na Allah. Mtoto ni amana, na sisi tunazaa watoto, tutasimamishwa katika mahakama ya Mungu kwa ajili ya kujibu namna gani tulivyowalea hawa watoto. Sidhani tunazaa tu mambo yanakwisha, hapana. Tutaulizwa na Allah malezi ya hawa watoto tumewalea vipi. Hadithi ambayo amesimulia Abdullah ibn Umar anasema Mtume alieleza akasema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa kwa kile mlichokichunga. Bwana Mtume alipoyasema maneno haya akagawanya, akasema kiongozi ni mchunga kwa raia zake, na yeye ataulizwa namna gani alivyowachunga hawa raia. Kisha akasema warajulu ra'in ala ahli baiti, na mwanamume ni mchunga juu ya watu wa nyumbani kwake, bi maana mke na watoto. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na huyo mwanamume atakuwa ataulizwa namna gani alivyowachunga. Isiwe ni baba tu wa kutoa posho, watoto wamekula, watoto wamepata maskani ya kuishi, watoto wamevaa, ikawa umeishia hapo. Ujue kwamba una majukumu mengine zaidi mpaka hapo. Maana tukasema mtoto ni amana, na hii amana tutaulizwa na Allah namna gani tulivyoipeleka amana. Kwa hiyo tutizame njia tunazozipeleka, na Mwenyezi Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, enyi mlioamini msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mtume, na msizikhini amana zenu, ikiwemo amana ya watoto, msifanyie khiana. Sasa njoo katika maisha yetu, baada ya kuyasema haya, njoo katika maisha yetu ya zama hizi. Ikhwani, billahi alaika, kizazi cha sasa kinaangamizwa na mikono yetu wenyewe.
Na hakuna nyakati ngumu za malezi, hakuna nyakati ngumu kwa malezi ya watoto kama nyakati tulizokuwa ndani. Nyakati zetu ni nyakati ngumu, na ndio maana kila mmoja asiache katika maombi yake, katika dua zake, sawa iwe ni katika ibada za siri mpaka za dhahiri, kuombea kizazi chake. Maana nyakati tulizomo ni nyakati ngumu sana. Bila kutafuta msaada wa Allah hatuwezi kufaulu kwa malezi ya kizazi cha sasa. Kwa nini niseme kizazi cha sasa tunakiangamiza kwa mikono yetu wenyewe? Tuanze na mashuleni. Wazazi wengi wameonelea mtoto kusoma hizi ilmu za sekula kwamba ndo atakuwa na maendeleo, na huko ndo wakaweka nguvu kubwa, na huko ndo wakatia mtaji mkubwa. Hilo halipingiki, liko wazi. Ukitaka kulijua hilo jiulize, isal nafsak, nyumbani una watoto wangapi? Na watoto 7. Wangapi wanasoma madrasa? Wangapi wanasoma sekula? Wote 7 wanasoma sekula. Na yule ambaye amezaliwa jana usiku, nia ipo, akifikisha miaka 5 anaanza kwenda nasaba. Njoo sasa upande wa pili, wangapi wanasoma madrasa? Maalasafi shadidi, unaweza kukutana hakuna hata mmoja anayesoma madrasa, hata mmoja, kuanzia wa kwanza mpaka wa 7 hakuna anayesoma. Na wakiwemo unaweza wakuta mmoja wawili, na hao wawili mmoja si kwa juhudi yako wewe kama mzazi, ni kwa juhudi yake yeye kama yeye. Alikuwa na marafiki zake wanakwenda madrasa, akaandamana nao, akawa amevipenda hivyo, ndo akaingia, ndo ikawa msafara wake wa kuanza kutafuta ilmu ya dini. Lakini kama mzazi kuja kutazama, hakuna mchango wowote. Sasa hizo ilmu, ndugu zanguni, ilmu si mbaya, lakini watoto zetu wa Kiislamu wanasoma katika mazingira gani? Mazingira wanasoma watoto zetu wa Kiislamu ni mazingira mabovu. Sisi tunawapeleka shuleni kujua kwamba huko ndo tunapeleka wakapewe adabu, wakalelewe akhlaki na tarbia na yote, lakini huko ndiko huko ndipo mambo yanapoanza kuharibikiwa. Mambo yameanza kuharibikia kule. Shule zetu ndo mnazijua, ni shule ambazo zina ikhtilaf, ni shule za mchanganyiko. Kiti kimoja kinakaa wanafunzi watatu. Sasa hapa kaka Abdul Karim, katikati ameweka Fatima, na pembezoni hapa amewekwa Manueli. Tazama hiyo hali hiyo. Au unakutana kaka Alisi hapa katikati, kaka Rajabu, alafu pembezoni huku tena kaka Fatu. Tazama mazingira yanavyoanza. Alafu huko huko kuna vipindi vya nyimbo. Sasa leo tuna kipindi cha nyimbo cha kuimba. Toto na anaanza kujifunza nyimbo taratibu, na kuna mitihani mingine, mitihani ya nyimbo, lazima aimbe, anapewa zile pointi kwa yeye kuimba. Hakuna ushungi kwa watoto wa kike, mnaona mabarabarani mtoto ameshakuwa binti, lakini hakuna ushungi anavyokwenda. Kaamrishwa avae ile nguo ile nguo yake ya chini iko ima iwe juu ya paja au iwe chini ya paja kidogo. Mtoto wa kike huyo. Matokeo yake mtoto wa kike anakuwa maskini, hata ile haya tena hana katika macho yake. Hao ni tabu mtoto wa kike kushikwa na mwanamume ambaye si maharimu wake, akamshika kiunoni au akamshika begani. Mtoto wa kike haoni tabu tena. Ukimuuliza anasema rafiki yangu, rafiki yake, bi maana yeye mwanamke ana rafiki yake mtoto wa kiume, na huyu ni mwanamume ana rafiki yake mtoto wa kike. Huko mashuleni kuna kipindi cha mazoezi, Inaitwa epesi hiyo. Mtoto wa kike atavalishwa bukta, mtoto wa kike atavalishwa suruali, huku wanakimbizana na watoto wa kiume. Lini ile haya itakuja? Lini mtoto wa kike atakuwa na aibu? Huko mazingira si rafiki. Sasa mtoto amesoma dini, kuna virusi nyingi ambazo amekuwa nazo. Unaweza kukutana shule yenyewe imesimamiwa na Roman Catholic, ndio inasimamia shule. Kabla ya kuingia shuleni lazima kwanza wanafunzi wafumbe macho, waanze kuomba. Wanaomba kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Na huku mtoto hana madrasa, hana antivirus ambayo ikiwa wameweka virus, kuna antivirus inakuja kusafisha, hakuna. Matokeo yake masikini mtoto kule amesoma usanii, kuna mchanganyiko, hakuna stara, anakuja kumaliza masomo masikini hajui chochote cha kinachohusu dini yake, hajui lolote kuhusu utamaduni wa dini yake. Ndiyo, kama ni mbunge tutampata, si ndio tunachotaka? Tusome na sisi tuna mabunge, tuna waseneta, tuna mawaziri. Matokeo yake unakuja kumwona ni senata kweli, anaitwa Qasim Uthman. Qasim Uthman ukija kumtazama ni jina, lakini yeye na kafiri hakuna tofauti. Hana tasala, uso wake hauna nuru, hana kimwona hivi, kwa sababu mazingira aliyokuwemo ni mazingira ya kikafiri kafiri. Maskini hata ile attahiyatu lillahi ndani ya sala hajui. Ndio maana ukija kumuona huyu aliyesimama kama Muislamu, ndiyo ni Muislamu kwa sababu ana shahada, lakini ukija kumtazama na yule ambaye si Muislamu unaona kwamba hakuna tofauti. Kwa huko ndo mambo yameanza kuharibikia kwanza mashuleni. Alafu tukitoka mashuleni anakuja nyumbani sasa. Kule nyumbani kuna screen. Hiyo screen imetungikwa pale ukutani. Ndio maana mwanzo nikatanguliza nikasema kizazi cha sasa tumekiua, tumekiharibu kwa mikono yetu wenyewe. Kuna TV iko pale. TV umeiuza kwa pesa yako wewe, umewekea watoto. Hapo sasa kwenye TV vitovu vyote mtoto anapata kujifunza kupitia ile TV. Kitovu cha Mwafrika, kitovu cha Muhindi, kitovu cha Mzungu, kitovu cha Mwarabu, vitovu vyote mtoto anapata kuona kupitia ile screen. Tasalimika kweli? Vipindi gani ambavyo mtoto anafuatilia akiwa nyumbani? Tamthilia. Na wanawake asilimia kubwa ndio namna hiyo, ni wanawake wa tamthilia. Hizo tamthilia zitazame, ziwe za Kizungu, ziwe za Kiswahili, asilimia 99.999 hakuna kinachofunza isipokuwa mapenzi. Mtoto naye ameshajua kubusiana kupitia hiyo TV, ameshajua namna wanabusiana. Mtoto bado ana miaka 7, miaka 7 angali ibtidai, naye ameshajua kutongoza. Anajifunza wapi? Kupitia TV. Hizo tamthilia zinafundisha namna ya kutongoza, zinafundisha namna ya kubusiana. Mavazi wamevaa hapo, wako uchi kabisa. Wale ambao Mtume alisema kasiyatu na ariyat, ndio wanaotembea masaa 12 yote, ndio vipindi vinapita katika hiyo tamthilia. Mtoto anaathirika, na bado mtoto mdogo, usisahau, anachorakizi katika umri wake ule, na kinakamata kinanasa kama sumaku, kwa sababu ilmu katika udogo inakamata. Alilmu fi sighari kanakshi fi lhajari, ilmu katika udogo ni kama kuchonga katika jiwe. Sasa ile ni ilmu mtoto anasoma bado miaka 7, ndo bado anaanza kujifunza mengi, anajifunza kupitia TV ile. Anasalimika kweli huyu? Tizameni Mambo yalivyokuwa mazito ndugu zangu. Mwili wote wa mwanamke mtoto anaujua kupitia screen, kupitia ile TV. Sasa hivi tuko katika ulimwengu wa maendeleo, karne ya 21 kama wanavyosema, karne ya 21, si karne ya 7. Mtoto lazima awe na simu. Ana miaka mingapi? Miaka 10. Simu. Na hakuna jambo hatari kama hizi simu. Ya subhanallah. Simu ni moja katika zaidi hata atomic bomb. Hizi simu tulizo nazo. Inashindikana kwa sisi watu wazima, vishawishi vingi tunavyopata kwa kupitia simu. Itakuwaje kwa mtoto mdogo? Sio kuna maakaunti tunayo, akaunti za Facebook. Ni mara ngapi ukirusha peji ya kwanza, peji ya pili, peji ya tatu, utakutana na jambo ambalo linahamasisha uzinifu. Lazima hautoruka peji ya kwanza, ya pili, ila ya tatu tu itakuwa inakuhamasisha zina. Sasa hizi akaunti ndo wamo hao watoto. Nendeni katika ma TikTok muwaone watoto zenu wa kike walivyoharibika mule, walivyojiachia. Nasema ndo ulimwengu wao huyu. Simu, mtoto anamiliki simu, tupu zote zitamkuta hapo kwenye simu, zote zinamkuta hapo. Na ndio maana nikawaambia wazazi wangu, nyinyi mumeishi katika kipindi kizuri sana, si kama kipindi cha sasa. Na ndio maana malezi yenu nyinyi kidogo yalikuwa na nafuu kuliko malezi ya sasa. Sasa hata wale vijana wa kihuni alikuwa kusema mpate mtoto wa kike anasumbuka sana sana. Baba yuko uani, mtoto wa kike saa 12 hakuna kutoka. Yule mtoto wa kiume anasumbuka sana. Lakini hivi si hivyo. Mtoto wa kiume yuko kanyosha chumbani, mtoto wa kike yuko Buterere chumbani, kila kitu kinamalizika kupitia simu. Wewe mzazi una habari, kila kitu wanamaliza kupitia simu. Umeona hiyo hatari? Na malezi ya sasa ndio hivyo unavyojua. Malezi kila mtu ajitahidi ala kadri alistitaa, ndugu zangu. Lakini sasa malezi ya sasa, baba amekuwa mtafutaji, mama amekuwa mtafutaji, mtoto analelewa vipi sasa huyu? Baba anaondoka zake 12 ameshaondoka, na mama na yeye 12 ameshaondoka. Mtoto anaachiwa malezi na mfanyakazi wa ndani. Mfanyakazi wa ndani ni nani? Emanueline. Huyu ana itikadi ya kwamba Yesu ndio Mungu. Akidondosha glasi tu au akidondosha kijiko, jina la kwanza ni Yesu. Huyo ndio umemwachia watoto. Lini mtoto akitaka kula atasema bismillah? Lini atajua kusema bismillah kabla ya kula? Usishangae kesho akakwambia tunafumba macho kwanza kabla ya kula, tunaomba. So masaa 12 yote wewe baba hayuko na watoto, mama hayuko na watoto, watoto wameachiwa wafanyakazi. Wafanyakazi hawana itikadi ya kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume, hawana itikadi hiyo. Na una uhakika, unajua malezi ya huyu mfanyakazi, malezi yake unajua amelelewa katika mazingira gani, mpaka wewe umwamini, umpe amana nzito ya kukuchungia watoto masaa 12 yote, yeye ndiye aishi pamoja na watoto. Mazingira ndo kama hayo. Mazingira ya maisha mengine yanachangia. Baba anaweza akafanya wiki mbili hayupo, yeye ni mtu wa safari, hayupo baba katika nyumba. Hayo yote ni katika mambo ambayo yanachangia kuporomosha malezi. Ikhwani, tuko katika nyakati nzito sana, nyakati ngumu. Sasa nini mtakufanya ikiwa hali ndo kama hii? Katika muhadhara huu nakupa mambo matatu yachukue, inaweza akakusaidia. Mambo matatu yachukue, inaweza akakusaidia. Mazingira ndo magumu. Sasa tunafanyaje kwa hao watoto ili watoto wapate tarbia iliyokuwa nzuri, Watoto wapate malezi yaliyokuwa mazuri. Hata ukisimamishwa katika mahakama ya Mungu utasema Rabbi, nimejitahidi. Jambo la kwanza, turabbihim tarbiyatan diniyatan, wale watoto malezi ya dini, wasomeshe watoto kumjua Mungu. La kwanza, tukitaka kufaulu na hasa katika nyakati hizi, wasomesheni watoto kumjua Mungu. Hapo utakuwa umemaliza kila kitu. Mtoto amjue Mungu basi. Usiweki nguvu kubwa mtoto akujue wewe, hapana. Weka nguvu kubwa mtoto amjue Mungu. Mtoto akishamjua Mungu, Mwenyezi Mungu atamjuza wewe. Akimjua Allah, Allah atamjuza kwamba waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, na utapata haki yako. Wewe tutia nguvu kubwa mtoto amjue Mungu. Mtoto akimjua Mungu, haki yako unapata. Taambiwa mzazi ni mtu muhimu. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, mbele ya wazazi usizungumzi jambo dogo dogo kama vile kuguna au kujifyonza, usisemi mbele ya wazazi. Na si kufanya jambo dogo, wala usifanye jambo kubwa kama vile kuwakoromea na kuwafokea, usifanye. Wasomesheni watoto kumjua Mungu. Mtoto akimjua Mungu yeye mwenyewe atajilinda. Akishamjua Mungu, Mwenyezi Mungu atamjuza kwamba uzinifu ni uchafu na ni njia mbaya. Ye mwenyewe atajilinda. Ni mtoto wa kike akimjua Mungu atasalimika na vishawishi vya wanamume wa kihuni barabarani, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndo atamjuza. Kwanza mavazi yake yawe ni ya stara, alafu atajua kwamba hii ni njia mbaya na hii ni njia nzuri. Nani anamwelekeza? Mungu. Wewe umeweka nguvu tu mtoto amjue Mungu. Mtoto akimjua Mungu, kule kwa Mungu ndo atajua hichi ni kibaya na hichi ni kizuri. Kule kwa Allah atajua hii ni haki na hii ni batil. Mwenyezi Mungu ndo atampa ramani ya kuishi katika ulimwengu huyu, na hapo utakuwa umefaulu. Jambo la kwanza, usomesheni watoto kumjua Allah. Mtoto aingize mapenzi ya Mungu katika moyo wake. Akishamjua Allah akamsoma vilivyo, mambo mengine mwache Mungu atatengeneza. Allah atamjuza kwanza kuwa na heshima kwa watu wazima, kuwa na adabu kwa watu wakubwa. Mungu atamjuza kila nafasi, Mwenyezi Mungu atamwelekeza namna ya kuishi. Lakini sisi tunafanya hivyo? Bwana Mtume Muhammad alieleza akasema, hata kwenye suala la ibada, muru abnaakum, muru auladakum bisalati li sab'in, kasema hivyo, waamrisheni watoto zenu kusali wakiwa na miaka 7, wadribuhum li'ashri, na wapigeni fimbo wakieneza miaka 10. Sasa sisi tunafanya hivyo, miaka 7 hakuna cha sala mpaka miaka 10, 12, ameshakuwa kijana, kidevu chote kimeshaota ndevu, miaka 18 sasa ndo unaanza kujifanya mkali ndani ya nyumba. Hapa kwangu ni kusali. Hauwezi ukasikilizwa mzee wangu, hauwezi kukusikiliza. Wewe umevunja kanuni. Kanuni nasema bado mdogo. Hapo ndo nyakati za kumlea, kumsomesha Mungu. Aanze swala bado mdogo, miaka 7. Tumia amri. Miaka 10 kuwa mkali kidogo, atafikia kuwa baligh tayari, ibada ishakuwa pamoja na yeye. Lakini sisi tumekosea. Watoto wa kike, watoto wa kike, majukumu nyumba sasa hivi inatawaliwa na wanawake. Wanawake ndio wamekuwa na pawa katika majumba yetu sisi. Mzazi ni mzazi wa kiume, lakini hana kauli katika nyumba. Tizama mavazi ya watoto wa kike. Ndio mtoto. Uislamu unasema mtoto akishakuwa baligha, akishakuvunja ungo tunasema amekuwa baligha. Kuvaa kujistiri kwake inakuwa ni jambo la lazima, inakuwa ni wajibu kwake. Lakini wangapi tunawaona mabanati miaka 10 sasa, kimuona ndo kabinti kanakuwa, lakini njoo tazama mavazi yake, kavaa nguo ambaye inazungukwa na kamba moja hapa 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 begani, kamba moja ndio inazunguka, na ni mtoto wa kike huyo. Ninyi najua maumbile ya mtoto wa kike. Njoo katika hizo harusi zao ndio kuna taka nyingi zimejazana humu. Watoto wa kike wamevaa hovyo, wamevaa vibaya. Wakati humo humo katika makundi ndo kuna washangazi, humo humo ndo kuna mabibi, humo humo ndo kuna wamama, lakini hizo hali hawazioni, wanaona jambo la kawaida. Mtoto wa kike kavaa nguo imebana, ile nguo yake imebana mwili mpaka ramani ya mwili wake inajichora. Unaona jambo la kawaida. Alafu unataka tufaulu kwa mtindo kama huyu, itakuwa ngumu. Watoto wa kike kuvaa ushungi bado mapema, akiwa bale stara kwake ni lazima, lakini ameshafikia bale mpaka anakuwa ni binti wa miaka 10, 12, 10, hakuna matokeo yake. Ukija kumwona anakuwa ndio mama wa mawigi, anakuwa ni mama wa kuweka manywele ya kubandika na nini, ndio anakuwa kwa mfumo kama huu. Malezi yetu kuanzia chini. Hata sisi Warundi tuna msemo tunasema igiti kigorogwa kikirigito. Waswahili wanasema samaki umkunja bado mbichi, akiwa mbichi. Usitake huyo bado akishakauka huyu itakuwa vigumu kumnyosha au kumkunja. Sasa ukitumia nguvu unavunja. Kwa tuanze mapema sana. Wazazi wa kiume, jukumu letu hilo. Wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, si Mungu ndo ametuambia? Ni sisi ndo tunawaamrisha sala. Lakini vijana wetu wangapi tumeona? Ni kwa sababu malezi, hatujawasomesha kumjua Mungu bado mapema. Jambo la kwanza ilichokuwa, wasomesheni kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu, mengine mwache Mungu atatengeneza. Jambo la pili, ikhtiyaru albi'ati saliha, ikhtiyaru albi'ati salihati lahu, kumchagulia mtoto mazingira mazuri. Wewe mzazi ndo unamchagulia mazingira. Tunaposema kumchagulia mazingira mazuri, kwanza huyu mtoto marafiki zake ni akina nani? Ni jukumu lako wewe kama mzazi. Anaandamana na nani? Marafiki ni sumu mbaya. Marafiki ni sumu mbaya, tena katika kila nyanja. Hata kwa mume, unaweza ukamwona mume alikuwa hajui kuingia na kawia ndani, hajui ye baada ya isha atarishafika nyumbani, lakini baada ya kupata marafiki tu anaanza kuingia saa 7 za usiku ndani ya nyumba, anakuwa hashikiki sasa. Alikuwa hajui kutoka nje ya ndoa yake, anaanza kutoka nje ya ndoa baada ya kupata marafiki. Na mwanamke hivyo, mwanamke alikuwa mtiifu kwa mume, anamsikiliza mume, mwanamke mpole, mtaratibu. Baada ya kupata mashoga, wanaitwa hivyo mjini, baada ya kupata mashoga, mume akisema alifu ni anasema ba, anamwekea mume mkono kiunoni hivyo, ashikiki ndani ya nyumba. Sasa nyumba inawaka baada ya kupata marafiki. Na kwa watoto ni hivyo. Unaweza kumuona mtoto amekuwa kwenye mazingira mazuri, lakini anaanza kuwa mwizi, huyu alikuwa haibi, anaanza kuvuta bangi, alikuwa havuti bangi. Tazama wanaomzunguka marafiki zake ni wale ambao ikisema hayya ala salah watakumbushana jamani, muda wa sala, au ni wale ambao ikisema hayya ala salah bado wataendelea wanacheza mpira. Marafiki. Hata Bwana Mtume alayhi salatu wasalamu alituonesha hivyo, akasema almar'u ala dini khalilihi. Mtume anasema hivyo, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Ati mtu huwa juu ya dini ya rafiki yake, mtu huwa kwenye mwenendo wa rafiki yake. Hivyo mmoja wenu atazame ni nani ambaye anaandamana naye. Sasa hivyo mtoto kwanza mazingira, mtengenezee mazingira. Ukiona kwamba marafiki ambao anaandamana nao si marafiki wazuri, basi kuwa mkali kwake juu ya marafiki hao. Tunaposema mtoto mtengenezee mazingira, akiwa kwenye TV anafuatilia nini?
Vipindi gani ambavyo anavyovifuatilia? Ni jukumu lako wewe kama mzazi. Lakini tutafaulu vipi wakati sisi wenyewe ndio wapenzi wa hivyo vipindi? Takuta baba amekaa sebuleni kwake na mama na watoto wote wanatazama tamthilia. Hiyo tamthilia inafundisha mapenzi, hakuna kingine. Na usishangae mke ndo anamwambia mume wake, hapo ndo atamtongoza, hapo ndo atamtongoza. Anasema ile neno na watoto wako pale. Unasikia? Miaka 7, miaka 10, mke ndo anamwambia mume, hapo atamtongoza. Tutafaulu kweli kwa njia kama hii? Wazazi imekuwa miziki ndio inapigwa masaa 24. Lini mtoto ataokoka kwa nani? Tena hao tunakuambia wa miziki ni hawa tunaswali nao hapa khamsu salawati. Nakuja tunaswali naye msikitini sala 5, lakini akiwa nyumbani kwake anafungua mziki. Jambo la pili, mchagulie mtoto mazingira yaliyokuwa mazuri. Jambo la tatu, mtoto asome kutoka kwako. Mtoto asome kutoka kwako. Usimwambie mtoto asali wakati wewe husali. Mtoto ajifunze yale ambayo unataka mtoto wako alelewe kwayo, ayaone kwako wewe kama mzazi. Kimwambia kuwa na adabu na watu wakubwa, hiyo adabu haione kwako wewe kwa watu wakubwa zidi yako. Si unamwambia mtoto awe na heshima wakati domo lako limejaa matusi tu, tena matusi mengine ya laana hata msikitini hatuwezi tukayasema. Barabarani unaona na jamaa yako unasukuma neno zito la tusi hilo, mtoto anasikia. Hautamwambia mtoto kuswali, wewe hausali. Miaka 7 mshike, andamana naye, mlete msikitini, aone ile tarbia kwako, unakuja naye msikitini. Ni mtoto wa kike asali pamoja na mama yake. Mama akisali hapo anamweka kando, asome tabia isome kwetu, na hilo litawezekana. Mbona tumeoza? Kwa haya matatu ndugu zanguni, yachukueni, yachukueni. La kwanza, msomeshe mtoto kumjua Mungu. Mtoto akimjua Mungu, mengine Mwenyezi Mungu atayatengeneza. La pili, mazingira. Fuatilia hata kwenye simu kwa kadri utakavyoweza wewe, lakini kidogo siku moja unachunguza simu ya mwanao ala kadri listitaa, kwa kadri utakavyoweza. Anafuatilia nini? Siku moja unachunguza akiwa kwenye simu, huyu anafuatilia nini? Mazingira. Alafu jambo la tatu, yale ambayo unataka mtoto awe nayo kwako ayasome kwako. Na ndio hikma mwenye tukaambiwa tuwachague wake wazuri, kwani katika haki ya mtoto kwa mzazi wake, haki ya kwanza ni kumchagulia mama aliyokuwa bora kwake, mama mzuri. Tukaambiwa tuchague wake waliokuwa na dini. Lengo lake ni hao watoto, hichi kizazi ndio kinalengwa. Sababu mama akiwa na dini, kizazi kitakuwa vizuri, sababu asilimia kubwa malezi yanatizama mama. Ndio maana hata yule bwana akasema, al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'bun tayyib al-a'raq. Akasema mama ni chuo. Mama ikiwa mama ataandaliwa vizuri, basi mtakuwa mmeandaa generation iliyokuwa nzuri. Sasa njoo tizame wa mama zetu mitaani, subhanal malik. Si ya kusema, ni msiba mkubwa sana. Wamama wamekuwa mama wa vigodoro, wamama wamekuwa ni wamama wa mizuka, wamama wamekuwa ni wamama wa kicheni pati na kicheni dawa, hawaambiliki, hawasikiki. Na hao ukisikia mama wa kicheni pati ndo hawa hawa wa mahijabu wakati mwingine, subhanallah, hawa hawa na hijabu zake, na kwenye mihadhara anakwenda, lakini hao huyo huyo ikifika siku mwanaye anaolewa ndo utamjua kweli ana dini hana. Utamjua dini yake, utajua wakati harusi iko kwake. Mashekhe maduati wameshajaribu kusema, lakini ndo hawaambiliki. Iblisi amewavaa, shaitani amewavaa, kawafumba macho kabisa, hawaoni, hawasikii.
Na sisi wanamume tumepuuzia, yani tumejifanya sinda vibaya. Basi shekhe, tutafanyaje? Tumeshasema tumechoka. Udhaifu, billahi alaika, wanamume tunaonyesha udhaifu. Kisema hivyo utasema kijana bado mdogo hajakuwa. Utasikia kijana bado hajakuwa bwana, akishakuwa ataona. Ya subhanallah. Ikhwan, tusimame kama wanamume, billahi alaik, sisi ndo wanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndo wasimamizi, qawamu, wewe ndo unazimamu ndani ya nyumba, kauli yako ndo kauli ya mwisho. Yule mtoto anaolewa, wewe ndo walii wake, wewe ndo unasimama kama walii. Haujaonekana ndoa hakuna. Sasa vipi unashindwa kutengeneza mambo? Simama kama mwanamume. Mtoto ni wa kwako, umemzaa wewe. Kuzungumza kama mwanamume ndani ya nyumba. Lakini wanawake wamekuwa hawaambiliki, hawasikii, na sisi wanamume tumekuwa madhaifu, madhaifa katika suala la harusi. Sasa tunatarajia kama hali kama hizo kweli, hawa watoto ambao wanapatikana watakuwa kwenye mazingira mazuri? Ikiwa mzizi umeshaharibika, vipi unataraji huyo mtu utatua matawi matunda yaliyokuwa mazuri? Ardhi kama haina rutuba, usizani kama itatua mimea iliyokuwa salama, wala kumea haitomea. Kwa hiyo ndugu zanguni, ujumbe wangu ulikuwa ni hiyo. Hawa watoto ni amana, na kadri tunavyokwenda tujue namna tunavyoishi. Tutaulizwa na Allah, billahi alayhi, tutaulizwa na Mungu. Tujifunze namna ya kuishi, pamoja na kuonesha umuhimu wa mtoto, pamoja na kuonesha watoto wanavyoharibika, wanaanza kuharibikiwa mashuleni. Shuleni ndio wanaanza kuharibikiwa, wakati tunatarajia tumewapeleka kule, tukitaraji kule ndio watapata mafunzo. Sasa matokeo yake hata dini yenyewe hatufundishi, dini yenyewe hatufundishi. Na hata hizo dini kuwe na ufuatiliaji, ni madrasa gani unapeleka? Maana kuna walimu wengine wamekuwa wahuni, bila aibu. Usishtuki tu na kusoma Qur'ani ukama la, anaweza kuwa ni msomi lakini asiwe na matendo. Bali Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina. Musa alikuwa msomi. Wasomee, Mungu anamwambia Mtume, wasomee habari za ule ambaye tulimpa aya zetu zama za Nabii Musa. Alikuwa na ilmu, huyo ni msomi, ana ilmu, lakini alimfuata. Na hakuna sehemu Mwenyezi Mungu alitumia kima kizito kama pale msomi alipoanguka. Msomi alipoanguka, Mwenyezi Mungu anasema mathaluhu kamathali lkalbi in ta'mil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Ndio kauli ambayo Mtume Mwenyezi Mungu alitumia. Mfano wake ni mfano wa mbwa. Mtizame mbwa, hautomjua na style. Yani yeye mbwa saa zote ulimi wake unakaa nje tu. Usishtuki na ilmu kubwa. Anaweza akawa na ilmu kubwa ndiyo, lakini ile ilmu haimsaidii chochote katika maisha yake. Kwa hata madrasa tunapowatuma watoto wakasome madrasa, tuwe na ufuatiliaji. Hata kule kule madrasa tuwe na ufuatiliaji. Ni jukumu lako kama mzazi, usitupie tukawa tunalea watoto kama vile tunafuga wanyama. Maana mnyama yeye ndo unamfuga. Amempeleka kumlisha majani, yeye amekula majani. Unajua ataingia saa ngapi? 12. Muingizeni ndani, usiku umeingia. Mnyama ndo anakuwa hivyo, mwanadamu si hivyo. Tujifunze kulia, tusifugi. Alafu la mwisho na la kumaliza muhadhara, tuwaombee dua. Tusiache kuomba dua. Kwa wazazi wengi, nyie dua zenu mnazipeleka dua mbaya mbaya. Msisahau kwamba kauli ya mzazi, dua ya mzazi kwa mtoto inakubaliwa na Mungu. Mtume alisema dua za watu watatu ni mustajaba. Mmoja wapo akasema wa du'a walidin ala waladihi, dua ya mzazi kwa mtoto. Tuombee. Ibrahim alayhi salatu wasalamu alipomwacha mke wake Bi Hajar na mtoto wake Ismaili pale Makka, Bondeni. Alipoacha akawa hawaoni kitu cha kufuata, alifanya aliinua mikono kwa Allah akawaombea dua, wajalie wasimamishe sala, akawaombea dua. Baada ya kuombea nchi akawaombea na wao. Kuna sisi katika ibada zetu tuombe dua kwa watoto ambao tunawazaa, Mwenyezi Mungu atuongezee, atuwekee wepesi, tusiache kumuomba Allah, maana hakuna msaada. Lakini dua nyingi hasa watoto wa kina mama, ye dua za kulanilani tu, mwana khizaya huyu, mwana haramu huyu, manini, hizo hizo ni tatizo. Dua kama hizo kwa watoto ni tatizo. Ombe Mwenyezi Mungu aniongozee dua kama hizo, Allah aniongozee, anisahilishie dua kama hizo. Dua zinasaidia, maana silaha ya mu'min dua. Muombe Allah sawa, na huku unafanya juhudi, unamuomba Mungu msaada, na huku unafanya sababu za mtoto kuwa vizuri, kisha mengine mwache Allah tabaraka wa taala. Huu ndio ulikuwa ujumbe wangu mfupi katika muhadhara huyu. Tujue kwamba hao watoto tunao ni amana, na ndio kizazi cha kesho. Watoto wakiharibika, Uislamu wa kesho umeharibika. Lakini watoto tukiwalea katika mazingira mazuri, mazingira ya ilmu, mazingira ya kumjua Mungu, Uislamu wa kesho utakuwa mzuri. Mpaka hapa ndugu zanguni, tunamwomba Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya ambayo tuliyosema, na atunufaishe kwa ile ilmu aliyotupatia, na atupe ilmu ambayo itakayotunufaisha ambayo tuliyazungumza. Tunaomba ya Rabbi tujalie kuiweka katika matendo yetu ya kila siku. Sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah, walhamdulillahi rabbil alamin.